Sapampa hapana, sijaikubali. Namkubali Diamond lakini Sapampa sijaikubali. Yeah.
Mzee inakuwaje?
Haiwi kitu niambie.
Mambo renda.
Alhamdulillah, ilete habari.
Maana tuna mengi ambayo tungetamani kufahamu kutoka kwako, lakini kwa sababu ya muda tuzungumze machache tu.
Sahi.
Kiujumla, kama mmoja kati ya wadau, mmoja kati ya watu ambao wanazungumza mambo kadha wa kadha yanapotokea kwenye mziki. Mziki wetu tunauonaje kwa muda huu sasa hivi?
Mziki sasa hivi tunaweza tukasema umedrop kidogo, lakini umedrop kwa sababu sasa hivi tunajua kipindi cha uchaguzi hiki. Yeah, kwa hiyo watu wengi wamefocus kwenye uchaguzi, kwa hiyo hata wasanii wakitoa kazi zao hazifikii malengo. Yeah, ila wanatoa watu limadi wasisahaulike, na kwa sababu ile ndio kazi yao, umeshanielewa? Yeah, sio kwamba muda wote utakuwa unapata faida kubwa, kuna muda mwingine unaweza kuwa unapata faida ndogo. Umeshanielewa? Yeah, lakini sasa hivi mziki kidogo watu kama wamepunguzia kasi kidogo tofauti na siku za nyuma zilizopita.
Abi, msanii bora kwako ni msanii wa design gani? Kipi afanye mpaka unamtathmini kwamba huyu ni msanii bora kwangu?
Msanii bora ni msanii ambaye ana focus kwa ajili ya kuwakilisha taifa. Yaani sio yule msanii ambaye anafikiria tu kutoa nyimbo, kutoa nyimbo, kutoa nyimbo kwa ajili ya kuwaridhisha watu wake wa karibu labda au nini. Msanii bora ni yule ambaye anaweza akatoa nyimbo moja tu kwa mwaka, lakini nyimbo ikafikia malengo. Ndio msanii ambaye mimi na kwangu ni msanii bora. Yaani unaweza kutoa ngoma 10 afu mtu akatoa ngoma moja tu, lakini ngoma moja yule ikawa ina maana kubwa kuliko yule aliyetoa ngoma 10. Yeah.
Kwako nani unampa kijiti hiko cha kusema huyu ni msanii bora kwangu?
Wako wengi. Wako wengi yani. Top 3 yote ya Bongo mimi naona wako vizuri ya.
Kama ingekuwa clown ni moja, nani angeveshwa hapa?
Diamond Platnumz.
Diamond.
Yeah.
Kipi ambacho kimekufanya umpe Simba?
Pointi ya msingi ndio hiyo, Simba ndo msanii ambaye sasa hivi anawakilisha Tanzania. Of course wanaowakilisha ni wengi, lakini nani anafikia level ya juu sana? Ni Simba. Yeah, yani hilo halipingiki bro. Yeah, Simba ndo msanii ambaye ana focus, anatoa ngoma kwa ajili ya Bongo, lakini anatoa ngoma kwa ajili ya international. Na ukimwona ametoa ngoma kwa ajili ya international, unaona anaweka nguvu, anaipambania ile ngoma ifikie malengo. Yeah. Kwa hiyo Simba kwangu the best. Yeah.
Kuna nyimbo nyingi ambazo wametoa hivi karibuni. Tuzungumzie Sapampa kwa sababu ya muda. Binafsi umekubali ile nyimbo?
Sapampa hapana, sijaikubali. Namkubali Diamond lakini Sapampa sijaikubali. Yeah.
Kipi ambacho kimepelekea usikubali? Tuzungumzie kwenye audio sasa.
Kwenye audio kwanza, Diamond wa zamani alikuwa amewashika sana watu kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo ambazo zinamfariji maskini. Sasa hivi ameshapata hela. Anaimba nyimbo kwamba bila Sapampa hakuna mapenzi. Ameshasahau kama yeye ndo alikuwa analia. Kipindi kile nitarejea, sijui kwetu Mbagala, sijui nini, umeshasema ushaona. Sasa hivi nyimbo zake anazitoa, anatoa nyimbo kwamba kama huna hela hauwezi kupata penzi. Kwa hiyo hicho kitu kidogo kimenipunguzia mimi nione kama Sapampa sio nyimbo ya watu kama sisi, watu ambao tuna hali mbaya, watu ambao tunahitajika kufarijiwa. Umeshaona ile nyimbo kwa ajili ya matajiri, watu wenye hela labda ndio vitu kama hivyo. Lakini kwa watu kama maskini na watu ambao wanahitaji faraja kupitia wasanii, Sapampa sio nyimbo yetu sisi. Yeah.
Kifupi, Sapampa hujaikubali.
Sijaikubali kabisa kwa sababu hainiliwazi, inabidi niwe na hela ndio nipate mapenzi. Wakati sio kitu ambacho mimi naweza kukimudu hicho, yani umeshanielewa, sishazoea maneno mengi, maua. Na mule amekataa, ametuambia maua hayahitajiki mzee. Pointi ya mchongo hapa ni Sapampa. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema labda wameikataa Sapampa sababu labda lile neno Sapampa limetokana na Uncle T. Mmoja kati ya watu ambao mara nyingi wanaume wengi huwa hawataki yale maudhui yake. Nilisi na ukisimama hapo.
Sasa kila mtu ana mtazamo wake, kwa sababu neno Sapampa hata kama ikawa amelitoa Uncle T, lakini halina maana mbaya kwenye jamii. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi siwezi kulikataa ile neno, nalikataje wakati halina maana mbaya kwenye jamii? Yeah, mimi naukataa ule wimbo kwa sababu una maudhui ambayo mimi hayanifariji. Yeah, wao si unategemea nyimbo zile ambazo walikuwa wanaimba zamani kwamba bana tatizo kwetu Mbagala, ndio maana unipendi, au kwa sababu maisha yangu mimi ni magumu, ndio maana unipendi. Vile vitu vilikuwa vinatufariji sisi watu wa hali ya chini. Umeshanielewa? Tukiona vile vitu tunaona yes, kumbe hata mimi naweza ikawa sina kitu lakini nikapata bebe kali. Umeshanielewa? Sasa hivi vijana toka wameanza kupata hela, ndio hivyo unaona wanatuambia mara tufanye kazi, mara Sasampa, mara sijui nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa hivi vitu ambavyo wanavifanya sasa hivi sio vitu ambavyo vinawafariji wananchi. Ni vitu ambavyo vinawaumiza wananchi.
Msanii wako bora ni Diamond. Nyimbo yake ya mwisho ni ipi ambayo ulikuwa unaikubali, ambayo unasema kwamba hili ilikuwa inagusa maisha yangu ama ilikuwa inagusa zaidi?
Kwenye nyimbo ambazo zinagusa maisha za Diamond ziko nyingi, lakini ni za zamani zamani. Hapa katikati hapa labda kuna nyimbo moja hivi ambayo alifanya na Zuena. Yeah, of course nyimbo naipenda sana. Sikumbuki inaitwaje, lakini najua tu kwamba kuna video vixen mmoja alikuwa anaitwa Zuena. Yaani nyimbo inaitwa Zuena, lakini Nyimbo inaitwa Zuena, lakini kuna dada ambaye amepachikwa hilo jina la Zuena. Sasa yule dada ndo anafanya mimi naikumbuka hiyo nyimbo.
Kwa hiyo huyu ndo Diamond wa mwisho na mkubali wewe, nyimbo yake ndo hiyo.
Ya, nyimbo yake ya mwisho ndo hiyo ya.
Lakini bado ni msanii bora kwako.
Bado ni msanii bora kwangu kwa sababu anajitahidi kupush mziki. Umeshanaelewa, na sisi tunahitaji msanii ambaye anapush mziki nje international ili waweze kutufuatilia hapa. Yeah, kwa hiyo kwa sababu wakifuatilia Diamond watafuatilia Tanzania. Wataangalia na wasanii wengine ambao wapo Tanzania. Tutakuja kuonekana kina Marioo, akina Konde, akina Rayvanny, akina nani, umeshanaelewa ya. Yeah.
Hizi top 3 zingine waliobaki hawa wawili?
Top 3 hapa anayefuata ni Konde. Of course kuna Kiba, kuna Rayvanny, kuna Marioo, kuna Mbosso, wako wengi wasanii wazuri ya. Wako wengi.
Nyimbo zao mpya zenyewe zimegusa, hizi za karibuni zimekugusa wewe.
Kama Mbosso ana nyimbo yake moja hivi inaitwa sema mi albamu yake ya Room Number 3, majina ya nyimbo siyajui, lakini kuna nyimbo yake moja mmoja anasema Jirani, si ndio inaitwa Jirani nafikiri ya, of course naipenda sana ile nyimbo. Yeah, kwa sababu naye anazungumzia maisha ya Mtanzania. Mimi napenda sana nyimbo ambayo inatuzungumzia sisi mzee. Sababu sisi tuna maisha magumu, tunahitaji kufarijiwa. Yeah. Kwa kutoa nyimbo ambazo zinaelezea maisha ya kishua, maisha fulani ambayo mimi nakuwa sizipendi sana. Yeah.
Unaona kuna nafasi ya hawa wasanii wetu wakubwa kuleta Grammy?
Yeah, Konde nafikiri ndo target zake hizo mwaka huu. Anapambana muziki wake anaofanya mwaka huu kwa ajili ya mwakani umletee Grammy. Na naona ana dalili. Ana dalili kubwa sana za kuleta Grammy. Yeah, kwa sababu nimeangalia nyimbo zake nyingi ambazo amezitoa zikiwa na maudhui ya international. Ukiangalia kama ile nyimbo ambayo amefanya na AY, ni nyimbo ambayo unaona kabisa kweli imekaa ki international. Kuna nyimbo alifanya na Abigail Chams imekaa ki international. Yeah, kwa hiyo Konde naona kweli ana target hizo za kwenda Grammy.
Unaona una nafasi ya Harmonize kuleta hapa?
Kubwa sana. Yeah.
Kwa vitu gani ambavyo umezingatia kwamba hii nyimbo imekaa international zaidi?
Melody, lakini pia ujue nyimbo za international mara nyingi sana hatutegemei unachokiimba tukielewe. Nyimbo ya international inategemea na melody. Yaani mtu anaweza akasikiza wimbo wako asielewe unachokiimba, lakini melody ikawa imemvutia. Sasa nikisikiza melody kwenye hizo nyimbo ambazo nimekutajia, naona ni melody ambazo mtu yoyote, kabila lolote akisikiliza zinaweza zikamvutia pia. Yeah.
Lakini kama Sasampa ingeingizwa kwenye kinyang'anyiro, unahisi na aina ya watu ambao wameshirikisha kwenye ile nyimbo yake na melody ilivyokaa, uione kweli kuleta Grammy?
Sasampa? Hapana, hapana, hapana. Of course kwa mtu ambaye labda haelewi maneno, melody ni kali, nyimbo ilivyoimbwa imeimbwa kinyama nini, video kali of course. Lakini sasa kwa sisi ambao tunaelewa maneno, tunaona kidogo maneno hayatufariji kiukweli. Kama mimi maneno yake hayanifariji. Ila kwa mtu ambaye leo of course anaweza kaipenda, anaweza kasogea. Ina level za kuleta Grammy ya.
Abi, wewe ni mmoja kati ya wanafamilia wa Konde. Mengi ambayo yanatokea Konde mara nyingi imekuwa ninyi ni watu wa mwanzoni kabisa kuyapata. Kutoka kwa Ibra Konde Gang, baadaye anakuja kufanya kazi na Harmonize, tafsiri yake ni nini? Ni biashara imefanyika ama tusemeje pale?
Swala Ibra sikutaka kuliongelea kabisa, lakini kwa sababu umeniuliza na mimi kama mdau nitajibu ninavyoelewa. Ibra ametoka Konde Gang. Alipotoka Konde Gang kawa anapiga piga ma interview manini manini. Sasa kwa msanii mkubwa kama Harmonize ameamua kutoa ile ngoma sababu ile ngoma ilirekodiwa before yeye kutoka. Umeshanaelewa? Naona ameachia ile ngoma kwa mazingira ya kutengeneza kwamba mimi na Udogo sina shida naye. Kwa hiyo kama ana shida ni yeye. Kwa sababu kuna interview zake ambazo zina trend, sidhani kama Konde atakuwa anazifurahia zile interview. Na ndio maana ametoa ile nyimbo kama kuwasawazisha watu kwamba bana mimi Udogo sina shida naye. Kama anaonesha ana shida na mimi basi ni yeye, lakini mimi sina shida naye. Naona ndio target za Konde hizo. Lakini sioni kama kuna target yoyote ya biashara au nini ya. Yeah.
Hakuna means yote labda Harmonize kamtumia kijana?
Hapana, kwa sababu kama ingetumia tungeona Ibra naye ana support pale na anaposti, lakini Ibra hajaposti wala hajaliongelea wala hajafanya kitu chochote. Yaani hajajishughulisha na ile nyimbo in short. Kwa tunajua ile nyimbo imetoka kwa mawazo ya Harmonize. Yeah.
Sio manake kama kuto kusupport kivyovyote vile kwa Ibra, manake ndo ameshaona kwamba nikifanya hivi manake atakuwa ananitumia huyo. Blaza kama alikuwa ameshuka fulani hivi akasema ngoja nitafute upepo wadogo niende nao.
Hapana, Konde hajawahi kushuka kwa muziki wa kibongo bongo. Ana muda sana sijawahi kuona tukio la kushuka. Labda kutoa nyimbo isihiti inawezekana. Kwa hiyo kwa kila msanii. Yeah. Hata Diamond mwenyewe kuna mara kibao watu anatoa ngoma na haziendi. Zuchu anatoa ngoma na haziendi. Kwa hiyo ni kwa kila msanii wale anakutana nayo, ni changamoto za biashara. Maisha kama unapoenda kwenye show ukakosa kujaza ndo kama hivyo unaweza kutoa nyimbo na isihiti. Lakini haimaanishi kwamba msanii ameshuka. Harmonize ndo msanii ambaye sasa hivi ana show. Tunaona anafanya show nyingi. Juzi tu ametoka kufanya show hapo wapi sijui Club Element ni nini alifanya hapo. Maisha Basement sijui. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya show kila siku tunaona. Na Jitihada zake za mziki zinaonekana. Kwa hiyo naambia mtu ambaye ameshuka wakati mtu tunamwona anazunguka na bi mkubwa huko na bi mkubwa ndo raia namba 1 Tanzania, afu anaambia huyu mtu ameshuka, siwezi kuelewa ya. Yeah.
Hao ambao wanasema kwamba Harmonize kumiliki msanii bado design kama anatembelea tu upepo wa watu, yeye mwenyewe anatakiwa apambaniwe, lakini anajifanya kupambania watu. Tusemeje?
Uwezo wa kumiliki msanii Harmonize tayari. Sasa kama msanii anaye Doto Magari, kwa nini Harmonize iwe bado mpaka leo?
Doto Magari ni msanii yule?
Sasa anaye msanii wake yule.
Abi msanii Doto Magari unamkubali, Dogo Rema unamkubali?
Kwa nini simkubali? Mziki hauna mwenyewe bro. Hata Dogo Rema anaweza akafanya kitu na kikatrend na akapata show na akawa mkubwa. Yeah. Mziki hauna mwenyewe, usije kumdharau mtu kwenye mziki. Yaani usije kumdharau hata Mama Amina, muda wote anaweza akauchukua mziki akawa ndo namba 1. Yaani ikawa show hazifanyiki hapa bila Mama Amina.
Mama Amina huyu?
Kwa hiyo usije kumdharau msanii yoyote bro. Yaani mziki haunaga mwenyewe.
Watu wanasema sisi mtaani kuna watu na vipaji kweli kweli, lakini Dogo Rema imekuwaje? Still na wewe unamkubali Abi Kubanga kweli? Dogo Rema?
Sasa kuwa na kipaji na kutoboa kwenye mziki ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wana vipaji kweli kweli, wako makanisani huko, wako mamadrasa wengine, wako wapi, yani wana uwezo mkubwa wa kuimba. Ingawa wengine hawataki kufanya nyimbo za kidunia, lakini watu wenye uwezo wa kuimba kweli wako wengi. Umeshanielewa? Lakini sasa mziki hauhitaji ujue kuimba sana ndio uiti. Unaweza kuwa unajua kuimba kidogo tu na ukaiti. Umeshanielewa? Kuna mtu alikuja hapa anaitwa Kabu Snob. Aba ba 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 big, na aliondoka vibaya sana mzee wangu. Unajua kwa nini aliondoka? Ni kwa sababu kile kitu anachokifanya kina sound vizuri kwenye masikio ya watu. Na haijalishi unaimba nini, unaweza usiongee neno lolote, ukawa unapiga harmony harmony tu na ngoma ikawa kali. Yeah.
Hivi Kabu Snoop ile kile alichokuwa nakimba ni sio kwamba ni lugha ya kwao ile au ni kaamua kimelodi fulani hivi?
Kile kimelody fulani. Of course ile nyimbo ametumia lugha ya kwao, lakini ile hapa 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 na ile ni melody fulani tu ambayo ameitafuta ya. Akajua ile melody nitaondoka na watu, na kweli watu wameipokea. Yeah.
Inaweza kawa ni muda sasa wa kuwapa darasa wale vijana ambao wana vipaji zaidi ya Mama Amina, vijana ambao wana vipaji zaidi ya Dogo Rema, ambao wanawadisi kwamba wale wanatembelea nyota za watu tu, labda ni upepo tu umetokea kwao. Sisi tunajua hakuna lolote, tuambieje hawa vijana ambao wanaamini kwamba Mama Amina na Dogo Rema ambao wamepata ile nafasi sio ya kwao, wao ndio waliostahili hili.
Kwanza msanii hutaki kuwa na nishai. Kitu kikubwa ambacho kimempa Max Dogo Rema, unajua ndio maana nakwambia kwenye muziki sio kuimba tu, kuna vitu vingi ambavyo vinakurudi kufanya msanii awe bora. Kitu kinachompa Max Dogo Rema cha kwanza, ana aibu. Na ndio kitu ambacho msanii yeyote anatakiwa awe nacho. Ukiwa na aibu huwezi kuwa msanii wa maana hata siku moja.
Tunaomba imba hapa
Unajistukia jistukia, huwezi kuwa msanii wa maana. Unatakiwa ukashuti Kariakoo pale, ushuti na boxer, unaanza kujishtukia, huwezi kuwa yaani usanii ni ubunifu, na kuna muda inabidi ufanye kitu ambacho mtu kitamshangaza, ndio usanii wenyewe sasa. Usipoweza kufanya kitu cha kumshangaza mtu, manake wewe sio msanii uliyekamilika. Kwa Dogo Rema sometimes anaweka ile mibwanga yake, ile anavaa minguo ambayo hatujawahi kuiona, minguo ya ajabu ajabu. Muda wowote yani hata Doto Magari akiwa anaongea yeye ana shake pembeni. Umeshanielewa? Vitu watu vinawafurahisha na ndo usanii wenyewe.
anamwingilia kwa mabaya muda mwingine.
Anamchana hapo hapo, anakula sana wewe. Ndio usanii wenyewe huo mzee. Kwa hiyo sio kwamba eti mtu akijua kuimba sana ndo noma, hapana. Kuna watu wanaweza kuwa wanaimba kawaida tu na wakahiti. Yeah.
Watu wanajiuliza Mama Amina akapataje ile nafasi, ana nini? Lugha wenyewe kuunganisha tu sauti haitoki.
Sasa si una. Na wewe umeshasikia wapi mtu anaongea hivyo? Una. Kwamba shape una si nini una na una. Watu wamependa.
Mwisho wa siku anapiga show za chama.
Anapiga show za chama na watu wanamsupport, yeah. Safi kabisa, yeah.
Abi kama ungepewa nafasi useme kwamba msanii gani wa kike nchini ni msanii wetu wa bora, kwa maana kwamba hakuna mwingine. ZUCHU ana nafasi hiyo?
NANDY.
Eh?
NANDY. Sikia mtu ana msanii wake bora. Mimi msanii wangu mimi kwa upande wangu mimi kwa upande wa kike ni NANDY.
Sio ZUCHU.
Sio ZUCHU, kwani lazima iwe ZUCHU? Mbona lazimisha ZUCHU sasa? Kwani ZUCHU ndo msanii mkubwa Tanzania? Kwamba labda nisipomsema yeye itakuwa nimemuonea. Au
Unajua ukizungumzia wasanii wa kike usipomtaja ZUCHU, watu watakumind.
Na usipomtaja NANDY watu watafurahia tu. Yaani kwamba kwa mfano nakwambia sasa hivi orodhesha wasanii watatu au wanne wakubwa Tanzania. Alafu ikawa NANDY hujamuweka, watu watakuelewa.
Mimi sina maana kwamba ZUCHU ni mkali kuliko NANDY, ila nashangaa nini natazama ule upepo wa watu wengi sana wanalala kwa ZUCHU, lakini mzee wangu umekuwa tofauti kwako.
Nani amelala kwa ZUCHU? Nani amelala kwa ZUCHU? Haya ni mawazo yako tu. ZUCHU ana mashabiki wake, NANDY ana mashabiki wake. Yeah, of course na mimi namuelewa NANDY.
Kipi kinakufanya umpe clown NANDY na sio ZUCHU?
Ni muziki wake tu, hamna kitu kingine cha ziada. Ni muziki wake, lifestyle anayoishi NANDY naielewa. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu naona ni mimi NANDY ndo msanii wangu bora wa muda wote, nisitafute sababu yoyote nyingine. Yaani msanii ambaye namkubaliki tu ni automatically, yeah.
Unaona nyimbo za NANDY zinafanya tuseme ni msanii bora na tupeleka international kweli, tukamwacha ZUCHU.
Kwani ZUCHU ana ngoma gani ya international?
Amanda. Remix lake umeliona lile? Umelisikia?
Sasa kufanya nyimbo kama zile, kwanza ule sio mziki wetu. In short, kumbe ile nyimbo kwanza amesample. Na mimi nafuatilia sana mziki bro.
Amanda.
Ile nyimbo amesample.
Ah.
Yeah, Amanda amesample. Kwa hiyo na mimi sikubaliki mtu ambaye anafanya kitu cha sample. Nataka mtu ambaye anatoa kitu kichwani mwake. Ukimwangalia nyimbo ambazo anafanya NANDY, nyingi ni Bongo Flava, nyingi ni nyimbo ambazo ni asili yetu. Yaani huwezi kusema mega sehemu yoyote. Kwa hiyo NANDY kwangu ndo the best of course, ndo mtu ambaye namuelewa muda wote. Yeah.
Lakini kama kuna muda kama anakuwa anapoa hivi, shida nini?
Hapo NANDY sana anachanganya vitu vingi, ana majukumu, ana ndoa, ana watoto, ana nini. Kwa hiyo hivyo vitu kwa msanii wa kike ni kawaida sana. Unajua msanii wa kike hawezi kuwa na pressure kama msanii wa kiume.
Sure.
Yeah, kwa sababu hata akitoka sasa hivi NANDY lazima aulizwe anaenda wapi. Lakini mume wake anaweza akatoka tu. Umeshanielewa? Hata kama ataaga ataeleweka tu kwamba anaenda kokote kule. Lakini mwanamke hata kama akikuaga bado utamwekea fear. Kwa nini unaenda? Baki sasa hivi usiende. Yeah.
Lakini kipi ambacho kinafanya wasanii wetu wa kike wengi kama vile wasishike nafasi hizo kama wanaume?
Wasanii wengi sitegemezi.
Wasanii wengi?
Naonaga tu kama labda ni tegemezi. Ukishakuwa tegemezi basi utakuwa ni mtu ambao wa kusikiliza tu kila kitu. Yeah.
Bwana tumalizie bwana. Una chochote ambacho labda ungetamani kushare na Watanzania kuhusiana na muziki wetu? Nini kifanyike ama wapi parekebishwe zaidi?
Cha kufanyika ni kusapotiana tu. Wasanii wetu wanatengana tengana, kuna mabifu mabifu sometimes nayaona na nini. Na mabifu ndio yanasababisha muziki wetu uchelewe kufika, lakini kama wakiwa wanasapotiana kama wanavyosapotiana raia wa nchi nyingine huko, muziki wetu unatoboa sana, utafika mbali. Kwa hiyo point ya msingi ni kwamba wasanii washirikiane kwenye mashows, washirikiane kwenye makolabo ili waweze kufika mbali, yani wainuane.
Umezungumzia support hapo, umenikumbusha hapo wakati Diamond ametoa nani, alafu anajipanga panga kutoa na SASAMPA, tukamwona Harmonize ipo na Alikiba wanacheza pool table. Watu wakasema kuna kitu kizito kinaandaliwa.
Of course wana ngoma kali sana, mimi nishasikia bonge moja la ngoma. Big ndo kaanza verse ya kwanza pale, Kiba anamaliza verse ya pili, ya tatu, kama wana bonge moja la ngoma, nisimalize utamu.
Za ndani ile.
Za ndani kabisa utaisikia soon tu. Yeah.
Kama ni mipango kumwangusha Simba hiyo.
Hamna mipango ya kumwangusha Simba, wao wanafanya kwa sababu ya mziki wao. Kwa nini wamwangushe Simba? Kwa nini mipango ya kumwangusha Simba? Kwa nini Alikiba na Harmonize deserve kufanya ngoma moja?
Hilo joint venture nalionaje?
Of course hiyo ni finali ya Bongo Flava. Yeah. Sio kitu kibaya, ndio vitu ambavyo mimi napenda hivyo, kwa sababu mashabiki wa Alikiba, mashabiki wa Harmonize watasupport hiyo nyimbo na nyimbo inaweza kufika mbali. Yeah.
Unaona ipo siku labda Diamond naye akavunja ukimya kuja kufanya ngoma na Alikiba ama na Harmonize.
Nahisi kama kufanya ngoma na Harmonize ndio itakuwa rahisi zaidi kuliko na Alikiba. Yaani naona kuna ngoma na Harmonize wanaweza wakafanya. Yaani naona huo urahisi upo kuliko yeye kufanya ngoma na Kiba. Hicho kitu hakiwezekani, sidhani kabisa kama kinaweza kuja kutokea. Yeah.
Diamond na Kiba.
Yaani usitegemee.
Kibiashara? Kibiashara?
Ndio inasababisha wasifanye sasa. Yeah, kwa sababu hiyo nyimbo itakuwa ya nani?
Inategemea kwamba nani ambaye amemapproach mwenzake.
Alikiba hawezi kutoa nyimbo kumshirikisha Diamond, wala Diamond hawezi kutoa nyimbo kumshirikisha Alikiba. Nyimbo itakuwa ya nani? Ndio maana wale hawawezi kukaa pamoja na wala hawawezi kutoa nyimbo.
Lakini Diamond anaonekana kama vile ni mtu ambaye anatazama sana fursa. Huoni kwamba Diamond huweza kaliamua hili? Bwana Alikiba, mimi na nyimbo pita hapa na kulipa hivi.
Kama atakili hivyo hatafanya Alikiba, lakini usitegemee kama nyimbo hiyo ya Alikiba amemshirikisha Diamond. Haiwezi kutokea hicho kitu ya.
Na Alikiba kwa moyo wake yule watu wanamsema sana ni mwana fulani hivi ambaye kama ana roho fulani hivi Kiswahili. Unahisi anaweza kukubali kweli hiyo biashara ifanyike?
Anaweza sababu yes anapenda uking, anapenda kutukuzwa, ule ukubwa ule ndo anaopenda king. Umeshanielewa. Kwa hiyo kama nyimbo itakuwa ya Sadala alafu kamshirikisha Alikiba, Alikiba ni rahisi kukubali. Lakini sio nyimbo ite iwe ya Alikiba amemshirikisha Diamond. Hata kama ukamwekea milioni 500 hapo Alikiba afanye. Hafanyi hiyo nyimbo.
Alikiba.
Hawezi kufanya.
Unaweza kuimagine ukubwa wa hiyo ngoma, nani ambaye atamweka mwenzake? Alikiba na Diamond.
Ya nani atamkalisha mwenzake? Sawa, kila mtu ana kitu chake. Alikiba na Tony, Diamond na Raza na vionjo vya muziki. Ya, kwa nyimbo mimi naamini itakuwa kali basi kwa sababu kila mtu ataweka kitu chake kwenye huo wimbo. Yeah.
Sawa, ngoma ya mwisho tumalizie, kuna Alikiba, Harmonize na Diamond. Nani asimamie verse ya kwanza, verse ya pili, chorus yake nani? Unapanga wewe sasa.
Chorus waimbe wote, kila mtu ataimba chorus ya baada ya kumaliza verse yake. Verse ya kwanza atatufungulia Diamond, verse ya pili atafanya Alikiba, verse ya mwisho atamaliza Konde Boy. Yeah.
Producer atafanya nani?
Producer atashirikiana S2Kizzy na B-Boy Beat. Yeah.
Shukrani sana.
Haina noma mwanangu, one love.